Saa 3 kamili jioni katika kila pembe ya taifa ni wakati ambao sheria ya kafyu huanza kutekelezwa, lakini kwetu ni wakati ambao tunatoka kujituma kufichua hulka za Wakenya, haswa nyakati za kafyu. Jumatatu saa 3 na dakika 39 ni katika eneo hili la Buruburu, kaunti ya Nairobi, ambapo ziara yetu inang'oa nanga. Licha ya dakika zaidi ya 30 kuchanika tangu kuanza kwa kafyu, msongamano wa magari hapa unatupa taswira kamili ya ukiukaji wa sheria ya kafyu. Upande mwingine, maduka yamefunguliwa, hakuna ishara yoyote ya kubabaika wala kushuku tunaweza kuwa maafisa wa polisi. Tunamkuta mteja huyu akishauriana na muuzaji, wote wakiwa wamejitia hamnazo kuwa hawafai kuwa hapa wakati huu. Tunasonga mbele hadi mtaa jirani wa Dandora, tunawakuta wakazi hawa wakiufurahia mlo huu wa mutura pasi na kuwa na haraka yoyote. Ni wazi pia wauzaji wenyewe na magwanda yao meupe hawapanii kufunga biashara yao wakati wowote kutoka sasa. Inatimia saa 4 usiku tunapofika katika mtaa wa Kariobangi. Maduka mengi hapa bado yamefunguliwa isipokuwa muuzaji huyu anayeonekana kufunganya virago vyake japo kwa mwendo wa kinyonga. Katika eneo hili la Kayole tunakutana na taswira sawia na maeneo mengine ya ukiukaji wa amri ya kafyu. Tunapishana na halaiki ya watu wanaotembea hapa na pale, baadhi wanaonekana kuzama kwenye mazungumzo. Muda mchache baadaye matatu hii inatupita, na kulingana na jinsi inavyometameta ni dhahiri shahiri kuwa inalenga kuwavutia wasafiri. Ikumbukwe ni zaidi ya lisaa moja tangu kafyu ilipoanza. Dakika 27 baada ya saa 4 tunafika katika mtaa huu wa Umoja. Kwa mara nyingine hali ni tete, hakuna aliye na haraka hapa ya kufika nyumbani. Siku ya pili Jumanne ni saa 3 na dakika 18. Tupo kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Thika. Sisi ni miongoni mwa msafara wa magari yakiwemo ya kibinafsi pamoja na ya uchukuzi. Ni dakika 18 tangu kuanza kwa kafyu. Tunafika katika eneo hili la Garden City ambapo mara yoyote ile huwa pana maafisa wa usalama wanaoweka kizuizi hapa, ila leo hali ni tofauti, hawapo kutekeleza sheria ya kafyu.
580 215.
Tunatia nanga katika eneo hili la Githurai kupiga doria yetu binafsi. Tunakutana na kundi hili la waendeshaji bodaboda wanaosubiri wateja. Tunaposonga mita chache, tunampata dereva huyu wa tuktuk, na licha ya msongamano wa magari ulio hapa pamoja na kuanza kwa kafyu, dereva huyu ana wakati hadi wa kumtania mteja wake. Matarajio yetu ya kukutana na maafisa wa usalama katika eneo hili wa kutekeleza amri ya kafyu aidha yanagonga mwamba. Ni saa 4 na dakika 3 usiku. Tuko katika eneo la Githurai 45, hii ikiwa ni kaunti ya Kiambu. Lakini utagundua hapa ni eneo ambalo licha ya masaa ya kafyu kuanza takriban saa nzima lililopita, ni eneo ambalo lina uhai na hata panapita bodaboda, wapo wapita njia wanapita, zipo matatu za uchukuzi zinapita. Watu walio hapa sio tu wale walinzi, bali tu ni Wakenya wa kawaida. Ni saa 4 unusu na tunaelekea maeneo mengine ya kaunti ya Kiambu, na hapa tunaiona matatu ya abiria 14 ikichukua abiria mita chache kabla ya kituo cha mabasi ya uchukuzi cha Kahawa Wendani. Tunapotua katika eneo la Ruiru, tunakutana na mkazi huyu, mwendo wake ukidhihirisha kuwa amelewa chakari, asijue wakati unasonga. Mita chache baadaye tunawapata wakazi hawa waliokusanyika katika hema hili. Tunagundua baadhi wanapiga gumzo huku baadhi wakionekana kutafuna miraa. Ni bayana kuwa utiifu wa kafyu hapa ni mithili ya kupigia mbuzi gitaa. Mkabala na hema hili tunamkuta muuzaji huyu aliyeketi kitako hapa bila wasiwasi. Ziara yetu ya siku hiyo inafikia tamati katika eneo la Kahawa Sukari. Naam, ni dakika 6 baada ya saa 5 usiku, takriban tu saa 2 na dakika 6 tangu kafyu ilipoanza. Unapogundua hili ni eneo la Kahawa Sukari, kaunti ikiwa tu ni ya Kiambu. Mita chache kutoka hapa ni kituo cha wanabodaboda.
Tumeona pikipiki mbalimbali zikiingia na kutoka. Swali ambalo lipo akilini zetu ni je, wanatoa wapi wateja? Na jinsi tu wanavyoingia na kutoka ina maana kwamba wapo watu hapa. Ni saa 3:01 tunapojipata tumekwama kwenye msongamano wa magari katika barabara ya kuelekea eneo la Rongai almaarufu Diaspora. Ni dakika moja baada ya kuanza kwa kafyu. Tunatua Rongai dakika 14 baadaye, na taswira iliyo hapa inatuacha vinywa wazi. Maduka ya kila aina yamefunguliwa. Anayetaka nyama hana budi kuipata, anayetaka dawa maduka yapo wazi. Aidha, tunawakuta wakazi ambao wamefurika kwenye maduka mbalimbali ya reja reja. Na licha ya mvua ya rasharasha inayoshuhudiwa hapa pamoja na kuanza kwa kafyu, ungetarajia kuona watu wanaojitahidi kwa udi na uvumba kufika nyumbani haraka iwezekanavyo, lakini hali ndivyo sivyo. Tunapoendelea na ziara yetu, tunakutana na mwoshaji wa pikipiki huyu akiwa amejifunga masombo kunadhifisha pikipiki hii. Katika soko jirani la Kiserian tunawakuta maafisa hawa wa polisi wakiwa juu chini kutekeleza kafyu. Hatimaye tunakutana na maafisa wa usalama baada ya ngoja ngoja ya siku mbili katika kizuizi hiki. Baadhi ya madereva wanaonekana kukata shauri baada ya kupatikana kwenye mkono mbaya wa sheria kufuatia kuchelewa. Upande mwingine, baadhi yao hawajakata tamaa kujitetea kwa polisi hawa.
Hata sijaichelewa tangu ianze.
Sasa mnataka tusumbuane na nyinyi?
Hapana, hatutasumbua mkubwa.
Ni takriban miezi 4 tangu kafyu hii ilipoanza kutekelezwa, hii ikiwa moja ya sheria zilizowekwa na serikali kukabiliana na msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Lakini katika siku za hivi karibuni, amri hii imeonekana kuwa butu, huku maambukizi mapya ya korona yakiripotiwa kila kuchapo. Kufikia Ijumaa, visa zaidi ya 29,000 vilikuwa vimeripotiwa. Je, ni nani wa kulaumiwa kutokana na ukiukaji wa amri hii ya kafyu? Ni Wakenya wanaokaidi sheria yenyewe au ni maafisa wa polisi wanaofeli kuitekeleza? Wahenga hawakukosea waliposema kichango ni kuchangizana na vyema kushirikiana ili kudhibiti msambao wa korona bila kuacha jukumu hilo kwa mwenzio pekee. David Muthoka, TV47.